Maafisa wa Afghanistan wamekanusha vikali vitisho vya Marekani vya kutaka kurejesha kambi ya anga ya Bagram, wakisisitiza kwamba jaribio lolote la kurejesha uwepo wa jeshi la kigeni litakabiliwa na upinzani usio na kikomo. Mula Tajmiri Jawad, naibu wa kwanza wa kurugenzi kuu ya ujasusi, alijibu wito wa Marekani kuchukua tena uwanja wa ndege wa kimkakati kwa kusema serikali ya Afghanistan itahifadhi mfumo wa sasa. Akirejea azimio hili, waziri wa ulinzi wa Afghanistan Muhammad Yakubu Mujahidi aliviambia vyombo vya habari akisema, jibu letu ni hili: kama hutaondoka na kutaka misingi, tuko tayari kupigana na wewe kwa miaka 20 zaidi. Tamko hilo la maafisa wa Afghanistan linakuja siku chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa Marekani inajaribu kuchukua tena kambi ya jeshi la anga ya Bagram nchini Afghanistan, hatua ambayo imezua taharuki kimataifa na kuzua maswali kuhusu uwezekano wa kurejea kwa vikosi vya Marekani nchini humo. Zakir Jalali, mkurugenzi wa kisiasa katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Afghanistan, alisema wazi kuwa Waafghani hawajawahi kukubali uwepo wa majeshi ya kigeni nchini mwao na kuongeza kuwa mazungumzo yoyote ya baadaye na Marekani hayatakuwa na nafasi ya kurejea kwa wanajeshi wa Marekani. Taarifa ya Trump inachochea uvumi kuhusu nia ya Marekani kurejesha baadhi ya vikosi vyake nchini Afghanistan, hasa katika kituo muhimu cha Bagram kilichokuwa msingi wa operesheni nyingi za kijeshi wakati wa uvamizi wa Marekani. Lakini wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kuwa kuanza tena kwa uwepo kamili wa kijeshi katika kambi hiyo ni jambo gumu sana na kwa sasa halitekelezeki.